Karibu mpenzi mtazamaji katika somo lingine la mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tuko katika somo la 12 linalosema muhuri wa Mungu na alama ya mnyama, sehemu ya pili. Tunapoenda kuanza, tutaanza na ombi kutoka kwa kaka Lambert.
Basi tuombe. Baba, tunashukuru umetufikisha mahali hapa kwa ajili ya kujifunza pamoja. Tunaomba uwepo wako kwa jina la Kristo Bwana Mwokozi wetu, amen.
Asante mpenzi mtazamaji, katika somo hili la leo linaloongelea kuhusu muhuri wa Mungu na alama ya mnyama sehemu ya pili, lina fungu la kukariri linalotoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 2 na wa 3 ambao nitaenda kusoma. Inasema, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala mti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Tunapoenda kuanza, ningependa kuwatambulisha marafiki ambao nimeambatana nao leo katika kujifunza somo hili. Katika mkono wangu wa kulia nipo na kaka Brian, pia nipo pamoja na kaka Bazil katika mkono wangu wa kushoto, na kaka Ezron na kaka Lambert na kaka Daniel. Somo hili la wiki hii lina mambo mengi. Kama tunavyoenda kuona, huu ni mwendelezo wa kile ambacho tulijifunza juma lililopita. Na tukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 5 na Ufunuo 12 mstari wa 6 na 14 na Daniel 7 mstari wa 25, tunaona kwamba kuna mamlaka ambayo inaongelewa hapa katika mandhari ya kidini, kwamba inaongelewa kwamba ingetawala kwa muda husika. Na kama tulivyokwisha kujifunza awali, tulijifunza pia katika unabii, mnyama anawasilisha mamlaka katika unabii. Sasa huyu mnyama anayeongelewa hapa na au mamlaka inayoongelewa hapa kwamba ingetawala kwa kipindi husika ni mamlaka gani? Na je, huu muda ambao unatajwa hapa ni halisi?
Okay. So siku ya Jumapili kama mwenyekiti alivyosema, jeraha la mauti. Na kabla sijajibu maswali, nilikuwa nataka nirudi kidogo katika historia na katika Biblia kuweza kuelewa kidogo. Unakumbuka ndoto aliyokuwa nayo Mfalme Nebukadneza? Aliona ile ndoto ya mtu amesimama, na unakumbuka miguu yake, alikuwa na miguu miwili, si ndio? Ni binadamu.
Yes.
Upande mmoja ulikuwa ni unawakilisha, yote ilikuwa ni chuma, lakini ilikuwa ni utawala wa Rumi, lakini ilikuwa ni utawala wa Rumi mbili, yani kutakuwa na ndio ambayo mguu mmoja ulikuwa unaonesha, unaathiria kwamba Rumi ya kipagani na Rumi ya kidini ambayo itakuja kuibuka hapo baadaye.
Nusu chuma nusu udongo.
Sasa muda huu ni halisi kwa sababu kama tulivyoona kwenye masomo ya nyuma, kipindi cha nyuma, tuliona kwamba katika unabii, tunapotafsiri unabii katika Biblia tunaona kwamba siku moja ni sawa na mwaka mmoja, ambayo tuliona kitabu cha Hesabu 14:34 pamoja pia na Ezekieli nadhani 4 mstari wa 6 tuliona hiyo. Kwa hiyo ukitaka kuoanisha vizuri mafungu haya ambayo tumeambiwa ya Ufunuo nadhani 13:5, Ufunuo 12:6-14 pamoja na Danieli 7:25.
7:25.
Kwenye Ufunuo 13:5 anataja siku muda wa masiku miezi 42, lakini Ufunuo 12:6 na 14 anataja siku 1200 pamoja na 60, na Danieli hiyo 7:5 ana 25 anataja muda wa majuma mangapi?
1260.
Ya majuma matatu na nusu. Sasa ukitaka kuoanisha hizi ndo tunatumia ile kanuni ya mwaka kwa siku, na tunaona kwamba yote inafanana.
Miezi 42 ni sawasawa na muda wa miaka 3.5 ambayo ni sawasawa pia ukichukua siku 1260 ndio hiyo hiyo miezi, I mean, ukiweka katika miaka ndio hiyo miezi 42, ndio hiyo miaka 3.5. Sasa ilianzia wapi? Niliposema Rumi ya kipagani, kipindi mfalme Constantine anatawala, alihamisha falme yake akaipeleka utawala wake akaupeleka Byzantium. Sasa huko alipotoka alikuacha kukawa hakuna mtu yote anayetawala, na kipindi hicho mwaka wa 538 ndipo hapa muda huu unapoanza kuhesabiwa wa miaka 1260. Alipohamisha hii tawala yake nyingine ilikuwa haina mtawala mwingine. Kwa hiyo na kipindi hicho Rumi ya kidini ya imani nayo pia ilikuwa imeshaibuka, ilikuwepo lakini ilikuwa haina ile nguvu. Mfalme Constantine akaupatia upapa ule utawala na mamlaka ya kidini ya kuweza kutawala ule upande wa kule.
Mamlaka.
Lakini miaka ilivyokuwa inaenda, kumbuka ni kipindi cha miaka 1260 kutoka mwaka wa 538 unakuja kukomea mwaka 1798.
Sana.
Sasa pale unapokuja kukomea, nini kilitokea na kwa nini mwandishi anatuambia inaitwa ni jeraha la mauti? Kwa sababu kipindi hichi tunakiita zama za giza, na papa kipindi hicho alikuwa nadhani ni Papa Pope Pius wa sita, alikamatwa na jenerali wa jeshi la Napoleon akachukuliwa mateka. Na kama mnakumbuka katika historia ni kipindi halisi, kwa sababu hata shuleni tunajifunza ya kwamba katika historia kulikuwa na kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa. Kile kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa, hata ukisoma katika historia unaona kwamba walikuwa wanapindua dini na wanaleta aina nyingine ya imani ya kufikirika, yani reasoning, yani kwamba hawaamini katika Mungu. Kwa kifupi atheism, yani ile kuto kuamini kwamba kuna uwepo wa Mungu, ile imani. Kwa hiyo walibidi waondoe pia ile utawala wa dini wa papa, na kipindi hicho kwa ni Papa Pope Pius wa sita, wakampeleka katika mateka. Na hapo utawala wa papa ya kidini kipindi chote kilipokuwa kinatawala ikapata jeraha la mauti, maana papa alikufa akiwa uhamishoni. Sasa jeraha hili linakuja kupona baadaye mwaka 1929 ambapo nchi ya Italia, kumbuka Pope alikuwa na eneo lake mwenyewe na mpaka leo Papa ana eneo lake mwenyewe la kutawala. Ana mamlaka ya kidini na ana mamlaka ya kiserikali na yuko Vatican. Vatican ni nchi inayojitegemea. Mwaka 1929 jeraha hili lilianza kuonekana kama linapona, alianza kurudishiwa ule utawala wake wa kidini pamoja na wa kiserikali.
Asante sana Kaka Bazil. Umeongelea kuhusu ile Ufunuo 13 mstari wa 12 ambaye tunaambiwa kwamba ule mnyama alitumia uwezo wake wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, na akaifanya dunia yote na wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Hapa tunaona kwa mnyama mwingine ambaye anapewa uwezo na huyu mnyama wale ambaye jeraha lake limepona, ambao umeongelea kuhusu ufalme wa Rumi na ule mwaka ambao jeraha lilianza kupona. Sasa huyu mnyama mwingine ambaye anapewa uwezo na mnyama ule wa kwanza ni mnyama yupi ama ni mamlaka gani? Kama tulivyojifunza kwamba mnyama anawasilisha mamlaka kutoka katika somo pia la juma lililopita.
Okay, mwenyekiti. Sasa nadhani msikilizaji akiweza kusoma Ufunuo 13 ataona yote kuna wanyama aina mbili, na mamlaka ya mnyama wa pili ambayo ni Marekani, utawala wa Marekani ambao hata sasa tunauona inatumia nguvu ya mamlaka ya mnyama wa kwanza. Sasa lazima tufahamu na tutambue mnyama wa kwanza nguvu yake ilikuwa ni wapi. Kumbuka dini haina uwezo wa kumshutumu mtu kufa yenyewe kama yenyewe. Kama mnakumbuka Yesu, wenyewe Wayahudi walikuwa wanashindwa kumuua Kristo kwa sababu wao kama dini, yani leo niseme kwamba natakiwa nimuue mtu fulani, sisi wa Sabato tuue mtu fulani, haiwezekani, si ndio?
Haiwezekani.
Lakini utaweza kutumia nguvu ya nani?
Ya serikali.
Serikali. Sasa mamlaka ya mnyama wa kwanza ilikuwa mnyama wa kwanza aliweza kuingiza, kuweza kuchanganya ule uwezo wa kiserikali na kidini. Na hiyo tunaona hata kipindi cha Kristo pia ilikuja hivyo hivyo. Tulikuja kama dini Ikaishutumisha serikali. Serikali kwa vile ina mamlaka ya kufanya hivyo ikaweza kumuua Kristo, na ikaja ikatokea tena katika kipindi cha zama za giza. Kwa mnyama huyu Marekani, nani asiyetambua kwamba Marekani ina nguvu serikali tu yenyewe, si ndio? Lakini Marekani kama Marekani inaakisi nguvu ya mamlaka ya mnyama huyu wa kwanza, kwa sababu mnyama wa kwanza ana uwezo wa kiserikali na wa kidini. Na Marekani leo tunaona kiserikali tu yenyewe inazungumza kwa kushutumisha, yani nchi zote Marekani inapozungumza wanasikiliza. Tunaona tu mfano kidogo, juzi Marekani, nchi ya Uganda ilipitisha sheria yake kwamba haitaki ushoga katika nchi yake na ikapitisha sheria kali, lakini nani alikuja kuzungumza? Marekani. Rais Biden akaongea akasema, na ametoa kwamba yeye pamoja na World Bank, Benki ya Dunia, kwamba wataweka vizuizi vikali kwa nchi ya Uganda. Sasa unajiuliza Marekani inahusiana vipi na nchi ndogo kama Uganda? Uganda ni nchi ambayo inajitegemea yenyewe. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mamlaka ambayo inatumia nchi ya Marekani ambayo ndio hiyo imeakisi kutoka kwa kanisa la Rumi.
Sasa umeongelea mambo mengi na naweza kukumbuka katika kile kitabu cha Wathesalonike wa pili mstari wa pili, Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3, ukiruka tena kwenda mstari wa 4, wa 9 hadi wa 12, kuna vitu ambavyo Paulo anaviongelea hapa kuhusu siku za mwisho. Sasa mambo ambayo umeongelea hapa yanahusianisha na hizi mamlaka ambazo zinaenda kutawala hata katika nyakati hizi ambazo tunaishi, na tunajua nyakati ambazo tunaishi ni nyakati za mwisho. Sasa kile Paulo ambacho anakitabiri hapa ni alama gani za utambulisho wa mnyama na mamlaka ya mpinga Kristo, licha kwamba anaweza sio ameongelea kwa moja kwa moja, lakini kuna vitu gani, viashiria gani ambavyo tunaweza tukavipata hapa ambavyo vinaweza kutambulisha hii mamlaka ya siku za mwisho?
Katika Wathesalonike wa pili ni sura ya 2 fungu la 3 mpaka la 4, na nukuu, mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yeyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Fungu la 9 anasema yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uweza wote na ishara za ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakuikubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini ile kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Utabiri wa Mtume Paulo kuhusiana na ukengeufu ni lazima unaelezea kutokea kwa mtu wa kuasi, ambaye ndiyo siri ya kuasi inayotenda kazi hata sasa. Ukisoma fungu la 7 Wathesalonike ya pili 2 fungu la 7 anasema hiyo siri ya kuasi inatenda kazi hata sasa. Unalenga mamlaka ya pembe ndogo katika Danieli 7 fungu la 20, lakini pia ni lazima ulenge mamlaka ya mnyama Ufunuo sura ya 13 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 3. Ukisoma ufafanuzi wa Biblia gomba la 7 ukurasa wa 271 au Bible Commentary utapata habari hizo. Ukengeufu ambao unazungumzwa hapa umetajwa katika Warumi sura ya 1 fungu la 25 kwamba ni kuigeuza kweli ya neno la Mungu kuwa uongo na kukisujudia kiumbe badala ya muumba aliyehimidiwa milele. Sasa Paulo kwa uvuvio akirejea hata katika kanisa la kwanza kabisa, kanisa la mitume, mwanzoni kabisa aliona makosa ambayo yangeleteleza taratibu taratibu kuingia au kufunuliwa kwa huyu mtu wa kuasi. Tukianzia kanisa la mitume, kanisa ambalo lilikuwa safi, kanisa la Efeso, ambalo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3, lakini pia na Ufunuo sura ya 6 anazungumzia mihuri 7 ya Ufunuo, lakini pia na makanisa 7. Haya makanisa na mihuri ni vitu ambavyo vinaendana. Akizungumzia kanisa la Efeso analenga kanisa safi ambalo ni farasi mweupe katika Ufunuo sura ya 6.
Lakini pia anapozungumzia kanisa la Smyrna katika hiyo Ufunuo sura ya 3 kuanzia fungu la pili, anazungumzia katika Ufunuo sura ya 6 akilenga farasi mwekundu ambaye tunaona ni mateso yameingia katika kanisa la mitume. Kanisa lilikuwa safi, baadaye mateso yakaingia, na mateso yalipoingia kanisani, kanisa likapitia katika kipindi kigumu ambacho katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mjumbe wa Mungu anasema kwamba huyo akapewa kuiondoa amani, yeye aliyempanda huyo farasi, watu wauane. Akapewa kuiondoa amani ili watu wafanye nini? Watu wauane. Hicho kipindi ni kipindi cha mateso ya kanisa la mitume. Lakini pia ukitoka hapo unaingia katika Ufunuo hiyo sura ya 6 fungu la 5, anazungumzia farasi mweusi. Ukija katika kanisa la tatu katika Ufunuo sura ya 3 anazungumzia kipindi ambacho sasa ukweli na uongo vimechanganywa, katikati hapo ni giza, kanisa limepoteza mwelekeo. Na hapa tunaona kwa asili kimya kimya, kwa kuongoka kwa bandia kwa mfalme Konstantini kunapelekea uongo kuingia kanisani. Watu wanaingia kanisani wakiwa na desturi zao, wakiona vinyago vyao. Tunaona kanisa taratibu taratibu linapoteza nini? Linapoteza mwelekeo. Mwisho wa siku huu ukengeufu ukaendelea kukua kukua na ukapata nguvu. Ukisoma kitabu cha Pambano Kuu ni ukurasa wa 49. Mjumbe wa Mungu anasema Mtume Paulo katika barua yake ya pili kwa Thesalonike alitabiri uasi mkuu ambao ungetokea kutokana na uanzishwaji wa mamlaka ya upapa. Alitangaza kwamba siku ya Kristo haitakuja usipokuja kwanza uasi na kukufuru. Akafunulia yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, apingaye na kujiinua mwenyewe juu ya kila kiitwacho Mungu au yule anayeabudiwa, ili yeye kama Mungu aketi ndani ya hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba ndiye Mungu. Na zaidi ya hayo, mtume anawaonya ndugu zake kwamba siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, akilenga hata wakati wetu. Hata katika siku hizo za mwanzo, mtume aliona makosa ambayo yangeandaa njia kwa ajili ya kukua kwa upapa yakiingia polepole katika kanisa. Anasema siri ya kuasi iliingia kidogo kidogo kwa siri, kimya kimya, na hatimaye nguvu zake zilipoongezeka na kutawala akili za watu, iliendeleza kazi yake ya kudanganya na kumkufuru Mungu wazi wazi kwa namna isiyoeleweka. Na ukiangalia kwenye Ufunuo anasema huyu mwanamke ana jina la siri limeandikwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba. Jina linaendana na tabia. Kwa hiyo kinachozungumzwa kwa huyu mwanamke ni tabia za siri siri ambazo zinafanyika bila kugundulika, lakini ndani yake zikiwa na vitu vyake ambavyo anaviweka. Sasa ukiendelea kusoma katika hii sura ya tatu ya Pambano Kuu, ukurasa wake ni wa 58, anasema moja ya uongo ambao ulipelekea kuingia kwa ukengeufu ni kwamba baada ya uasi kuingia kanisani, watu wakafundishwa kusamehewa dhambi kupitia ahadi za kupata msamaha kamili wa dhambi za zamani na za sasa, wakati ujao, na kuacha huru wasipatwe na mateso ya dhambi zote walizozitenda. Kwa hiyo ukiangalia viashiria, mojawapo ni kwamba kanisa la Rumi au papa au maaskofu walifundisha watu kwamba wana uwezo wa kusamehe nini? Wa kusamehe dhambi. Lakini ukiangalia hata kwa Wayahudi, kitu ambacho kilipelekea mpaka wakasema Yesu anakufuru mahali pengine ni kwa sababu alimwambia yule mwenye kupoza kwamba ajitwike godoro lake afanye nini? Aende, kwamba amesamehewa dhambi. Wakasema huyu anakufuru kwa nini? Yeye ni mwanadamu, alafu anafanya nini? Anasamehe dhambi. Kwa hiyo mwenye kusamehe dhambi ni Mungu mwenyewe. Kupitia viashiria hivi tunaonyesha kwamba mamlaka pekee iliyodai kusamehe dhambi ni mamlaka ya kipapa, ambayo ndiyo pia inazungumziwa kuwa ndiyo siri ya kuasi inayoleteleza ukengeufu kanisani. Asante mwenyekiti.
Tunapoendelea kujifunza baada ya kuona ukengeufu huu ambao unaendelea katika nyakati za mwisho ambao Paulo pia ameutabiri katika kile kitabu cha Thesalonike, tunaambiwa kuna mkakati ambao shetani anaofanya katika nyakati hizi za mwisho katika kile kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 12 hadi wa 14. Kuna pembe 10 ambazo zinaongelewa, na napenda kukumbusha mpenzi mtazamaji kwamba hizi lugha za pembe, mamlaka ama utawala ama mnyama zinamaanisha utawala katika unabii.
Kwa hiyo sasa hapa tunakuwa kuna mamlaka 10 ambazo zinabainishwa katika Ufunuo sura ya 17. Sasa katika matukio ya mwisho ya historia ya dunia kuna tofauti gani yenye nguvu ambayo inaonekana hapa? Kaka Daniel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 17 fungu la 12 hadi fungu la 14 tukisoma tunaona kwamba kama alivyozungumza mwenyekiti, kuna pembe 10 ambazo zimetajwa na Biblia imezifafanua kwamba pembe hizo 10 ni falme 10, na hizi falme 10 zitaungana pamoja na mnyama, na hizi falme 10 zinazotajwa hapa kama nilivyosema ni wafalme 10, na shetani atatumia wafalme hawa kwa ajili ya kutia nguvu mnyama ambaye ni utawala wa Kirumi ili kuweza kupambana na watu wa Mungu, kama ambavyo fungu la 14 linasema kwamba muunganiko huu kati ya hizi falme pamoja na huyu mnyama ambaye ni utawala wa Rumi, lengo lake kubwa ni kuweza kupambana na mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo pamoja na wale ambao wameitwa kwa jina lake. Na kitabu cha Maranatha kinaweka vizuri kisa hiki. Nitasoma kwenye ule ukurasa wa 187. Tunapokaribia taabu ya mwisho, ni wakati muhimu kwamba patanifu na umoja viwepo kati ya vyombo vya Bwana. Kwamba tunapoelekea katika wakati wa mwisho, ni kusudio la Mungu kwamba sisi tunaomcha tuwe na umoja. Kwa hiyo tunapaswa sisi kuwa na umoja kadri tunavyoelekea katika miisho ya historia ya ulimwengu. Na anaendelea anasema, ulimwengu umejaa dhoruba na vita na kutofautiana, lakini chini ya kichwa kimoja, yaani pamoja na kujaa vita na kutofautiana kote huku, ulimwengu huu chini ya kichwa kimoja, anasema nguvu ya upapa, watu wataungana kumpinga Mungu katika nafasi ya mashahidi wake. Kama ambavyo tukiangalia kwenye kisa cha Yesu wakati anaenda kusulubiwa, kulikuwa hakuna uelewano kati ya Warumi na Wayahudi, lakini katika kumsulubisha Yesu wote wale walifanya nini?
Walielewana.
Walielewana. Kwa hiyo tunapoona machafuko haya yote yanaendelea na hakuna umoja, lakini kuna wakati utafika ambapo wote hawa wasioelewana wataungana pamoja kwa ajili ya kuwahukumu watu wa Mungu chini ya nguvu ya upapa. Anasema nini kinachotoa ufalme wake kwa mamlaka hii? Tumesoma kwenye fungu la 13 kwamba hizi pembe 10 ambazo ni wafalme 10 watatoa mamlaka yao kwa mnyama. Sasa hawa wanaotoa mamlaka haya kwa mnyama ni kina nani? Na inaendelea nasema Uprotestant, nguvu ambayo ingawa inakiri kuwa na hasira na roho ya mwana kondoo na kuwa washirika wa mbingu, inazungumza kwa sauti ya joka. Na kwenye masomo yaliyotangulia tulijifunza hii, huyu anayetajwa hapo kama Protestant anawakilishwa na taifa la Marekani ambalo wakati linainuka liliinuka kama taifa ambalo linamcha Mungu, taifa ambalo walikuwa ni Waprotestant kamili. Kwa hiyo hili taifa likiwakilisha Waprotestant wote litatoa nguvu zake zote kwa ajili ya kupambana na watu wa Mungu. Na inaendelea inasema inasukumwa na nguvu kutoka chini. Hii nguvu ya Protestant. Anasema hawa wana nia moja, kutakuwa na kifungo cha ulimwengu mzima cha muungano, upatano mmoja mkuu, muungano wa majeshi ya shetani, nao watampa yule mnyama uwezo wao na nguvu zao. Hivyo hudhihirishwa nguvu zile zile za udhalimu, za uonevu chini ya uhuru wa dini, uhuru wa kumwabudu Mungu kulingana na dhamiri, kama zilivyodhihirishwa na upapa wakati uliopita ulipowatesa wale waliothubutu kukataa kufuata taratibu na sherehe za kidini za Uroma. Kwa hiyo sio tu wa Protestant, lakini mamlaka zote za ulimwengu zilizobaki ambazo hawako kwa Protestant wala hawako kwa Roma, bado wataungana na Roman Catholic kwa ajili ya kupambana na watu wa Mungu. Kwa hawa ambao tunaona leo ni Wabudha, sijui ni Waislamu, sijui ni watu gani ambao wanaonekana kabisa hawahusiani na Uprotestant wa Roman Catholic, wote hawa wataungana pamoja kutengeneza jeshi moja ambalo lengo lake kubwa ni kuinua mateso ambayo hapo awali upapa uliyaweka kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo ni vita ambayo pamoja na kwamba inaonekana kwamba ni ya kutisha kwa sababu watakao kuwa upande wa Mungu ni wachache, lakini fungu la 14 linatupatia tumaini kwamba anasema hawa watafanya vita na mwanakondoo na mwanakondoo atawashinda. Kwa pamoja na wingi wao wote huo, lakini bado mwanakondoo atafanya nini? Atawashinda. Kwa hiyo hilo ndilo tumaini ambalo tuko nalo. Kwa hiyo ikiwa kuna uoga wote ambao unatuingia kwa sababu ya haya, basi fungu hili linatupatia tumaini kwamba ushindi ni hakika.
Ni hakika.
Amen.
Na kitabu cha Ufunuo 13 kinasema kwamba shetani atafanya maajabu mengi akijaribu yamkini kuwaangusha hata walio wateule. Ya, ikionyesha kwamba kuwaangusha wateule sio kitu ambacho kinawezekana, lakini shetani atajaribu kukifanya, lakini hakitawezekana. Ya, kwa hiyo hakuna mteule yote ambaye ataanguka katika hii vita.
Amen.
Ya.
Amina.
Asante sana. Naweza nikasoma katika kile kitabu cha Mhubiri sura ya 1 mstari wa 9 ambayo inaongelea kwamba aliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala hamna jambo jipya chini ya jua.
Chini ya jua.
Kwenye mambo ambayo ameongelewa hapo, ameongelea kuhusu mkakati wa mwisho ambao utafanywa na shetani ili kuweza kuunganisha watu wa kila mataifa kwa ajili ya kupingana na watu wa Mungu. Sasa kutokana pia na fungu hili ambalo nimekwisha kulisoma la Mhubiri 1 mstari wa 9 kwamba yale yaliyokuwako yani ndiyo yatakayokuwako na hakuna jambo jipya chini ya jua. Kwa hata yale ambayo tunaongelea kwamba tena kutendeka yalishawahi kutendeka huko nyuma. Kuna kipindi chochote katika historia ambacho tunaweza tukalinganisha na haya ambayo yanaenda kujilia ulimwengu?
Okay, so nadhani kama hilo fungu lilivyosema, historia huwa inajirudia, na shetani huwa anatumia mkakati huu kwa sababu anajua kizazi kimoja kikiondoka, kile kinachokuja kinasahau kilichopita. Maana shetani amekuwepo kwa miaka 6,000 sasa, si ndio? Kwa hiyo huwezi kuniambia kitu ambacho kilitokea kipindi cha kina Musa kama isingekuwa maandishi ya kwenye Biblia ambayo tunayo leo, si ndio? Tusingekuwa tunajua nini ambacho kilitokea.
Yeah.
Sasa tukiangalia, kuna mambo ambayo shetani anayatumia kwa ajili ya kuunganisha mataifa. Moja wapo ni dini, dini ambayo ni ya uongo, kama tunavyoona hii inaitwa ecumenism, umoja wa dini mbalimbali, sawa. Na tukumbuke kwamba tunazungumzia kuhusu utawala wa mnyama wa kwanza na wa pili, lakini mnyama wa pili hasa ndo anaye yuko katika huu uwanja, kwa sababu yeye kwa mamlaka aliyopata kwa mnyama wa kwanza anaunganisha kila dini, na hiyo tumeona kwa mkondo wa miaka hii na kizazi hichi imekuwa kwa kasi sana. Mataifa yote yana imani moja au nyingine, aidha Mbudha, aidha awe ni yoyote yule, wote hao wanaunganishwa pamoja kwa njia hiyo ya kidini. Hata hapa Tanzania tumeona movement kama hiyo ikitokea, dini mbalimbali zinakuja kuungana. Sasa tatizo linakuja pale kwamba ni Mungu gani yule ambaye tunakubaliana pamoja kwamba ni mmoja, yani kwamba wote tunaamini kwamba ndio huyu Mungu anayemwamini Muislamu, anayemwamini Msabato, anayemwamini Mlutheri, anayemwamini Mprotestanti mwingine yote, tunaungana pamoja, tunasema kwamba tunaabudu Mungu huyu. Je, ni Mungu huyo ndio huyo huyo Mungu mmoja? Na ndio maana tunaona utawala wa Papa pia umepita katika nchi mbalimbali za Kiarabu, ikileta pia dini za Kiislamu pia kuweza kukubaliana. Na unajua ni kwa sababu gani mataifa sasa hivi yanapitia katika wakati ambao sio wa amani? Yaani watu wanahangaika, matetemeko ya ardhi, yaani haya yote yanakuja kwa mkupuo. Sasa mataifa yanalia, yanasema tutapata wapi amani? Tunataka kiongozi kama wana wa Israeli. Kumbuka katika historia wana wa Israeli walitaka mfalme, si Ndio? Walilia wakamwambia Mungu, tunataka mfalme na sisi atutawale. Hivi ni binadamu gani ambaye anataka binadamu mwenzake amtawale? Ilitokea katika historia na ilikuwa ni mkakati wa shetani mpaka utawala wa mfalme akaletewa. Mungu akamwambia Samueli kwamba hawa watu wanataka mfalme, lakini huyu mtu atawafanyia hivi na hivi na hivi, hebu waambie. Akawaambia, watu wakasema hivyo hivyo, tuletee huyo mfalme, tunamtaka still. Na ilikuwa wanaakisi wapagani kwa sababu walikuwa na wafalme. Sasa hivi na yenyewe mataifa yanatamani yawe na mfalme mmoja ambaye atawatawala, na huyu mfalme lazima anatumia nyanja zile zile za kidini, na ndio maana anaunganisha dini mbalimbali, na tunaona utawala wa kipapa sasa hivi ndio kazi kubwa ambayo inaifanya kuunganisha mataifa yote kwa njia hii ya kidini. Lakini pia mwenyekiti, kama naweza nikaongezea hili, kuna kitu kingine ambacho sijui solidarity nisemaje kwa Kiswahili, lakini ni ile kama hali ya kuonea kama huruma au okay, kwa mfano injili ambayo inahubiriwa labda mfano ya upendo kwa mwenzako, kwa ndugu yako, ndio ni injili ya kwenye Biblia, Yesu anatuambia hivyo, lakini ni ile injili ambayo unaweza ukampenda ndugu yako vyovyote alivyo, yani hauna haja ya kumhukumu. Of course haturuhusiwi kuhukumu, lakini huna haja ya kumuonesha sijui kwamba kuna sheria ya Mungu au vitu kama hivyo. Kwa hiyo Papa anatumia ile solidarity, sijapata neno zuri la Kiswahili kuweka kwa ajili ya kuleta mataifa yote kuweza kukubaliana na mkakati ambao aliokuwa nao.
Amen. Lakini pia tunaweza nikawakumbushia pia wakati wanataka kumsulubisha Yesu, kumbuka walikuwa ni mataifa mawili tofauti, ya Kirumi na ya Kiyahudi.
Mm. Mm.
Walikuwa na tamaduni tofauti, imani tofauti, lakini ilipokuja kwenye jambo la kumsulubisha mwana wa Mungu, wote waliunganika licha ya tofauti zao na kuwa kitu kimoja ili kuweza kutimiza lengo ambalo lilikuwa mbele yao.
Mm.
Lakini pia hata huko nyuma pia katika historia kuna mambo mengi ambayo pia yalikuwa kutendeka. Nafikiri hata wakati wa Musa, wakati ameenda kule mlimani kuchukua amri za Mungu, wakati anarudi chini, wale Wanaisraeli waliokuwa wameasi na kutengeneza
Ndama wa dhahabu.
ile sanamu, walikuwa tayari kuungana na imani ambayo ilikuwa sio ya kwao ya Kimisri katika kutimiza lengo kwamba wa utashi wao wenyewe. Kwa haya mambo ya shetani kuunganisha watu ili kuweza kutimiza lengo lake licha ya tofauti zinazoweza kubainika kati ya watu na watu, tunaona sio jambo ni kwamba ni geni, liliwahi kutumika huko nyuma katika historia na bado anaendelea kulitumia katika mkakati wake wa mwisho.
Mm. Mm.
Sasa katika juma lile la lililopita tulijifunza pia kuhusu alama ya mnyama, tulijifunza kuhusu muhuri wa Mungu ambao tulijifunza kwamba ni Sabato, na tulijifunza katika muhuri kuna vipengele mbalimbali, lakini pia tunajua kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa alama ya mnyama. Katika ile Ufunuo 14 mstari wa 9, malaika watatu anatoa onyo kwa wale watakaomsujudu mnyama huyu na alama yake pamoja na kupokea chapa yake. Sasa ni nini maana ya kupokea alama ya mnyama na chapa yake katika kipaji cha uso na katika mkono? Je, ni kitu ambacho, maana sasa hivi kumekuwa kuna taharuki nyingi kwamba tunaambiwa tunaweza tukawekewa chip mkononi sijui ama usoni, yani kuna vitu vingi vingi ambavyo vinaelezeka. Sasa maana yake ni nini?
Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kuanzia mstari wa 9, unaweza kunisomea ndugu?
Neno la Mungu linasema malaika mwingine na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti, moshi mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana-Kondoo.
Ndio, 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 ndio. Katika kitabu cha Ufunuo 14 kuanzia mstari wa 9 kuna onyo ambalo Mungu analitoa. Ukisoma vizuri katika maonyo ambayo Mungu ameyatoa, ili onyo katika kitabu cha Ufunuo 14 ndo onyo kubwa la kutisha katika maonyo yote. Anasema Mtu yoyote ambaye atamsujudia yule mnyama na sanamu yake.
Sanamu yake,
Wengi wanadhani alama ya mnyama ni microchip au ni maneno au ni chochote ambacho kinawekwa katika chapa ya
Kipaji cha uso.
kipaji cha uso,
au katika nini, mkono wa kuume. Na wengi sana walienda mbali wakaanza kusema kwamba kuna kitu kinaitwa radio frequency ID, kwamba inawekwa kwa ajili ya malipo. Wengine wakasema tukatae kwa sababu kitu chochote ambacho kitawekwa hapa kitakuwa kina kuidentify. Sasa shetani hawezi kuwa mjinga kiasi hiko kwamba atengeneze kitu kitengenezwe laboratory, maabara, alafu kiweke katika nyuso za watu. Ukisoma vizuri Ufunuo 14 anasema mtu awaye yote atakayefanya nini? Atakayemsujudu mnyama. Kwa ina maana alama ya mnyama ina uhusiano moja kwa moja na nini? Na swala la kusujudu, yaani swala la ibada. Kwa hiyo kitu kilichopo katika Ufunuo 14 mstari wa 9 ni swala zima la ibada. Mungu anatuonya kwamba yoyote atakayeifanya ibada ya uongo, hayo yote ambayo yameandikwa hapo yatamtokea. Sasa ibada ya kweli ni ipi na ibada ya uongo ni ipi? Kwa lazima tuweze kutambua kwamba kuna ibada ya kweli na ibada ya uongo. Katika amri 10 za Mungu, amri ya 4 inaelezea kwamba ikumbuke siku ya ngapi?
ya Sabato uitakase,
Ni Sabato.
Utakase siku sita ufanye kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya nani?
kazi ya Bwana Mungu wako.
Sio Wanaisraeli, ni ya Mungu wako, kwa sababu Mungu aliumba ardhi na mbingu na kila kitu katika siku sita, akastarehe siku ya ngapi? Ya saba.
Ya saba.
Kwa hiyo ibada ya kweli inaelezewa katika kitabu cha Kutoka 20 amri ya 4 kwamba ibada ya kweli ni kumwabudu Mungu katika siku sahihi ambayo ni siku ya ngapi?
Ni Sabato.
Ya saba.
Siku ya saba. Lakini ukifanya ibada katika siku ambayo sio ya saba, ina maana wewe uko katika hatari ya kupokea alama ya nini? Ya mnyama. Na ibada ya kweli imeelezewa, na hii ibada zingine zote ambazo sio siku ya saba imetoka wapi? Kuna quote hapa inatoka katika kitabu kinaitwa American Catholic Quarterly Januari mwaka 1883, inasema kanisa la Rumi linadai kwamba Jumapili ndiyo alama ya mamlaka yake ya kikanisa. Bila shaka kanisa Katoliki linadai kwamba badiliko lilikuwa tendo lake, na tendo hili ni alama ya nguvu na mamlaka yake ya kikanisa katika mambo ya kidini. Kwa hiyo hapa kanisa Katoliki linadhihirisha wazi kwamba wenyewe ndio wenye mamlaka na walibadilisha siku ya ibada kutoka siku ya Jumamosi kwenda siku ya ngapi? Ya Jumapili.
Jumapili.
Kwa makanisa mengine yote ya Kiprotestanti ambao wanafata mfano huu, hii authority wametoa katika kanisa la nini? La Katoliki. Ina maana hamna evidence yoyote katika Biblia kwamba siku ya ibada ilibadilika kutoka siku ya saba ikaenda siku ya kwanza. Utasoma Biblia yote, lakini hakuna evidence kwamba Mungu alibadilisha siku ya ibada. Kwa ina maana siku ya ibada ni siku ya saba, lakini binadamu akatengeneza siku ya ngapi?
Ya kwanza ya juma.
Ya kwanza ya juma kama siku ya ibada. Lakini ukisoma katika kitabu cha Pambano Kuu kinaelezea vizuri kwamba wanaotunza Jumapili sasa hivi sio kama wameshaipokea alama ya mnyama, lakini pale siku ya Jumapili au siku ya kwanza ya juma itakavyofanywa kwa sheria kwamba ni lazima uabudu katika siku ya kwanza, na hapo ukakubali, wewe ndio utapokea alama ya nini. Lakini sasa hivi kwa sababu sheria bado haijaja, ina maana hakuna aliyepokea alama ya hadi sasa hivi tunapozungumza, hakuna aliyepokea alama ya mnyama wala aliyepokea muhuri wa Mungu, ila pale itakapopitishwa kama sheria na utakapokubali kwa akili yako. Ndio maana Biblia inasema wazi kwamba atakayepokea katika paji la uso wake au katika mkono. Paji la uso ina maana kutumia conscious, yani ina maana wewe uko tayari willingly, unakuwa uko tayari kufanya nini? Kuabudu katika siku ya kwanza. Ina maana utapokea alama ya mnyama kama sheria ikipitishwa. Na katika mkono, ina maana kwa matendo yako na unavyotuelezea ni kwamba umekubali kupokea alama ya mnyama. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kufahamu ibada ya kweli na ibada isiyo ya kweli, tusije tukapokea alama ya mnyama. Asante.
Naomba niongezee kidogo.
Nimekutana na maswali na watu wanakuwa na maswali wakiuliza kuna shida gani kwani kuabudu siku yoyote nyingine? Na swali hili limekuwa likituletea changamoto wengi, na mi naweza nikatumia mfano rahisi tu. Kwa mfano, wengi wetu tumeajiriwa au tunafanya kazi au tumejiajiri, na kwa mfano yule ambaye ameajiriwa, katika mkataba wako unaonyesha kwamba kuanzia siku fulani Jumatatu labda mpaka Ijumaa lazima ufanye kazi. Sasa huwezi kwenda kumwambia mwajiri wako kwamba mi naamua bana Jumatatu mi siji, nitakuja Jumanne, au naamua siku fulani nakuja, siku nyingine siji. Yule mwajiri of course, ukifanya hivyo huna kazi, si ndio? Lazima ufuate kile ambacho mwajiri wako amekwambia kutokana na mkataba ambao umepewa. Hayo ni mambo ambayo binadamu kwa binadamu tunafanyiana, lakini na tunaheshimu kisheria. Hilo ni swala moja, lakini swala lingine, ndugu yangu amezungumzia kuhusu masuala ya teknolojia. Teknolojia itatumika pia kama nyenzo, sio kwamba ni alama ya mnyama, lakini itatumika kama nyenzo ya kuleta watu kuweza kuconform au kuweza kukubaliana au kuweza kutengeneza dunia iwe kama sehemu ambayo yani kila kitu kinafahamika, kwa sababu kumbuka, teknolojia kwa mfano ya sasa hivi inayotumika inajua hela yako ulionayo iliyoko benki, unapoenda, kila kitu. Ukidownload app inataka kujua sehemu uliopo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo teknolojia inafanya kazi kubwa sana kuweza kuleta ulimwengu wote kuelekea katika sheria ya Jumapili. Kwa maana kama sheria ya Jumapili ikipitishwa kipindi ya miaka inayokuja ikipitishwa, sio kwamba imepitishwa tu siku moja, ni kitu ambacho kimekuwa kikija taratibu, na lazima wawe na teknolojia ambayo inaweza ikajua watu wako wapi, wanafanya nini, na ndio maana unakuta teknolojia inatumika katika nyenzo hiyo. Lakini kingine ambacho nataka nisisitize, tunaitunza Sabato sio kwa sababu, sio kwamba tuokolewe. Mimi ninaitunza Sabato kwa sababu nimeshaokolewa, na nimeshaokolewa, na ndio maana naishika sheria ya Sabato. Kwa mimi nikikubali kwamba nimeshaokolewa, ule uhusiano wangu mimi na Kristo ndio ulikuwa wa kwanza, na Kristo ndio aliyenielekeza katika sheria yake ya siku ya Sabato. Kwa hiyo huwezi kuelewa obedience au utiifu, sawa, kama haujaweza kuwa na uhusiano sahihi na Mwenyezi Mungu. Na kama uko nje unaweza kusema hawa wanaotunza Sabato ni watu ambao ni wa sheria, ni wa hivi. Hapana, naitunza ile sheria kwa sababu tayari uhusiano wangu na Kristo ninao, na tayari kwamba nimeshaokolewa, sio kwamba ili niokolewe. Ni hicho nilikuwa nataka niongeze.
Na la kumalizia tu hapo ni kwamba Ufunuo 14 tukimalizia mstari wa 12 inasemaje mstari wa 12?
Ufunuo 14 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, hapo ndipo penye subira ya watakatifu,
Ndio. Watakatifu ni watu wa aina gani?
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Kwa ina maana watakatifu baada ya ile onyo kutolewa, watakatifu wa Mungu wanakuwa identified kwa kufanya mambo mawili: kushika amri za nani?
Ya Mungu
Ya Mungu.
Sasa amri za Mungu ziko ngapi?
10
10.
Amri ya 4 ikiwemo yeah.
Sabato.
Na amri ya 4 ipo katika hizo amri 10. Kwa hiyo ukasema ninazishika amri 9, hii ya Sabato na iacha, alafu mimi nitaitwa mtakatifu wa Mungu.
9
Kwa ili kuepuka hii adhabu ya Mungu, ni lazima uzishike amri zote za Mungu. Na Ayubu anasema ukivunja moja na sasa umevunja zote.
Zote.
Kwa ina maana unaweza ukashika zote la Sabato ukaiacha, lakini Biblia inasema ni sasa umevunja. Kwa lazima ili uwe mtakatifu, ili kuepuka adhabu hii iliyoandikwa hapa, ni lazima uwe mtakatifu, ushike sheria za Mungu pamoja na ushuhuda wa nani?
ya Kristo. Na ndio maana mwenyekiti, hatuwezi kushika sheria hizo wenyewe kwa nguvu zetu wenyewe, sababu Biblia inasema ukivunja moja, kuzini, kusema uongo, wangapi hawajawahi kusema uongo?
Ndio.
Inamaanisha umevunja hata ile ya Sabato, si ndio? Lakini ndo pale ambapo neema ya Mungu inapokuja, tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Imani ya nani? Sio imani yangu mimi, ni imani ya nani? Ya Yesu Kristo.
Amina. Asanteni sana kwa michango yenu hiyo.
Naweza nikaongezea hapo kwenye fungu la Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 8 kutoka katika kile ambacho tumeongelea kuhusu kuwa na alama katika paji la uso na kwenye mkono, ambayo inasema yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Hapa alikuwa akiongelea Torati kwamba hii amri inapaswa kufunga katika mkono wako na itakuwa kama utepe katikati ya macho yako, ukiashiria kama katikati ya paji, katikati ya macho kuna paji la nyuso hapa. Kwa hiyo ina maana inatakiwa ingia akilini. Na kwenye Kumbukumbu pia la Torati 11 mstari wa 18, wakati wanaambiwa na Israeli kuhusu kutunza amri za Mungu, waliambiwa kutunza Torati, waliambiwa kwamba kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, rohoni mwenu na mioyoni mwenu, yafunge yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu.
Na mioyoni mwenu.
Kwa hiyo ina maana kwamba kuna msisitizo kwamba tunapaswa kuiweka sheria ya Mungu ndani ya mioyo yetu, katika akili zetu, kwamba na katika nia zetu na katika utendaji wetu.
Na katika nia.
Na ndivyo hivyo hivyo alama ya mnyama inaashiria kwamba yule atakayepokea katika paji la uso na katika mkono. Ina maana badala ya kutunza sasa ile sheria ya Mungu kuhifadhi katika moyo wako au katika paji la nyuso, ina maana unakuwa umeshika ile bandia sheria ya wanadamu badala ya sheria ya Mungu.
Sheria ya wanadamu.
Na kuna nukuu moja pia ambayo ningependa kusoma ambayo iko katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa 592 ambayo inaongelea kwamba wanaoheshimu Sabato ya Biblia watashutumiwa kama maadui wa sheria na utaratibu, kama watu wanaovunja vizuizi vya maadili ya jamii, wakisababisha uasi na ufisadi na kuita hukumu za Mungu juu ya nchi. Uaminifu wao usioyumba utatangazwa kuwa ukaidi, ukorofi na dharau kwa mamlaka. Watashitakiwa kwa kukosa uzalendo kwa serikali. Sasa nukuu hii inatuelezea vipi kuhusu jaribu la Sabato ambalo tunaenda kujifunza mwishoni mwa lesoni ya juma hili?
Mungu atukuzwe. Asante mwenyekiti. Sabato ni muhuri wa Mungu. Tunaenda kuzungumzia katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka 11, lakini tutazungumzia sana sana mstari wa 10 na 11 ambapo inaelezea vipengele vitatu ambavyo vina tuelezea jinsi hii amri ya nne ya Bwana ya Sabato ni muhuri wa Mungu. Ukiangalia katika Kutoka 20 mstari wa 10, kipengele cha kwanza kabisa tunaona ni nini? Ni jina Bwana Mungu wangu. Cha pili tunaona ni cheo cha mwenye muhuri, na inatuelezea ndiyo yeye muumbaji aliyeumba vitu vyote. Na cha tatu inaelezea mamlaka ya mwenye muhuri ambaye inaelezea yeye ndiye aliumba mbingu, nchi na bahari na vyote vilivyomo ndani yake.
Mbingu na nchi na bahari ndani yake.
So hivyo vipengele vitatu tayari vinatuonyesha jinsi gani Sabato, amri ya nne ya Bwana, ni muhuri wa Bwana.
Sasa niulize tu katika ile nukuu ambayo nilisoma, katika nukuu ile ya Pambano Kuu katika kitabu cha ukurasa 592 inasema wanaoheshimu Sabato ya Biblia watashutumiwa kama maadui wa sheria na utaratibu, kama watu wanaovunja vizuizi vya maadili ya jamii, wakisababisha uasi na ufisadi na kuita hukumu za Mungu juu ya nchi. Uaminifu wao usioyumba utatangazwa kuwa ukaidi, ukorofi na dharau kwa mamlaka. Watashtakiwa kwa kukosa uzalendo kwa serikali. Sasa nukuu hii tunaweza inahusiana vipi na jaribu la Sabato?
Ukiangalia hata katika historia tumeshasoma Mhubiri 1:9 ambayo inasema hamna kitu kipya chini ya jua. Kitu kama hichi kiliwahi tokea kipindi cha wana wa Israeli walipoasi, kipindi cha Ahabu na Yezebeli. Tunakumbuka mfalme Ahabu alipokuja kwa Eliya nabii, alianza kumlaumu Alianza kumwambia wewe ndio umesababisha nini mvua isinyeshe na vitu kama ambavyo vinaelezea hali ya hewa kipindi kile. Na Eliya alimjibu nini? Sio mimi bali ni nini? Na wewe na nyumba ya baba yako na dhambi sawa na hizo.
Wewe na nyumba ya baba yako.
So unaona kuvunja amri za Bwana zilisababisha hayo matokeo yote kufanya nini? Kutokea. Lakini hizi siku za mwisho tunaona kitu kama hicho kitatokea tena, mahala ambapo serikali itakapokuwa imeshaungana na dini na watu wa ulimwengu, watakuja kuelekeza laumu katika wale ambao ni watu wa Mungu ambao wanashika amri 10 za Mungu iwepo ya Sabato, kuwa ni wao ambao wanasababisha haya yote kutokea, wakati imekuwa ni uhasi ambao ulimwengu umeangukia na kufanya. Ndio maana Bwana anaruhusu haya yote kutokea. So tunaendelea hapa, Sabato jaribu. Ukiangalia katika bustani ya Edeni, katikati ya bustani kulikuwa kuna nini? Mti wa mema na mabaya, na ilikuwa ni mtihani kwa Adam na Eve, au jaribu tunaweza kusema. Na hata katika sheria za Mungu, amri iliyo katikati tunaona ni amri gani?
Amri ya nne.
Amri ya nne ya Sabato.
Ya Sabato.
Na hiyo itakuja kuwa jaribu katika ulimwengu kwa watu Mungu siku hizi za mwisho.
Mwisho.
Na ukiangalia jinsi gani Bwana anajitahidi sana kuelekeza watu kuhusu hii amri, hata ukiangalia maneno ya kwanza, ikumbuke, na maana alijua kuna wakati watu watafanya nini?
Wakasahau.
Watasahau hii amri. Na ndugu yangu ameelezea kidogo kuhusu Danieli 7:25, ufalme ambao ulijaribu ulifanya kubadilisha majira na nyakati na amri za Bwana na Sabato iwepo. Na tunaenda kusoma katika nukuu ya Roho ya Unabii kitabu cha Pambano Kuu 605 ambayo inaelezea jinsi Sabato itakuwa ni jaribu kubwa. Nitaomba kaka yangu asomee.
Nabii anasema Sabato itakuwa jaribu kuu la uaminifu, kwa maana ndicho kipengele cha ukweli hasa kinachopiganiwa. Wakati jaribu la mwisho linapoletwa kuhusiana na wanadamu, ndipo mstari wa kutofautisha utakapochorwa kati ya wale wanaomtumikia Mungu na wale wasiomtumikia. Wakati utunzaji wa Sabato ya uongo katika kudhihirisha sheria ya serikali ni kinyume na amri ya nne, itakuwa ni kukubali utii wa mamlaka inayopingana na Mungu. Utunzaji wa Sabato ya kweli katika kutii sheria ya Mungu ni ushahidi wa uaminifu kwa Muumbaji. Wakati kundi moja kwa kukubali ishara ya utii kwa mamlaka za dunia linapokea chapa ya mnyama, kundi lingine linachagua ishara ya utii kwa mamlaka ya mbingu, mamlaka ya mbinguni linapokea muhuri wa Mungu.
Amen. So, tunaona jinsi gani Sabato itakuwa jaribu na jinsi gani Bwana anatamani kila mmoja wetu tuweze kuwa waaminifu katika hii Sabato. Jinsi tunavyochukua Sabato kila wiki inapokuja, inapoisha pale na jua likizama, na tunapoifikiria, tunapoizungumzia, tunapoishi maisha ya utakatifu, maana Sabato ni takatifu, Bwana aliitakasa. Tunapaswa kuwa sisi watakatifu, kukubali neno la Bwana kuzidi kututakasa, ili tunapoingia Sabato tuwe tayari siku sita tulikuwa watakatifu, na siku ya saba tukiingia bado tuko watakatifu na kumshukuru Bwana zaidi katika maisha yetu. So kuna cha mwisho ninataka kuzungumzia katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote 283, paragrafu ya 4 inazungumzia kwa nini Wayahudi waliweza kumwacha Mungu na hata kusahau Sabato au umuhimu wa Sabato wakati walikuwa ni watu ambao walishikilia Sabato. Ni kwa sababu anasema wakati Wayahudi walipotoka kwa Mungu walishindwa kuweka haki ya Kristo kuwa yao pekee kwa imani. Alafu hapa anaendelea kusema Sabato ikakosa umuhimu wake kwao. Amina. Tayari Bwana anatusubiria Hatuwezi kushika amri yake bila nani? Bila Yesu Kristo. Tunamhitaji Yesu kufanya kazi katika maisha yetu, kubadilisha maisha yetu. Tumeokolewa kwa neema, neema yake, upendo wake utatusaidia kushika amri hii ambayo ni ya nne. Mimi mwenyewe Bwana alinisaidia akaniongoza. Nilitaka kutunza Sabato, lakini bado nilikuwa naishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Lakini wakati Yesu alipobadilisha maisha yangu, ni furaha ilikuja moyoni mwangu, nikapata nguvu tena, nikaenda kupata Sabato. So Yesu yuko tayari kutusaidia mimi na wewe kila siku ili tuweze kushika hii Sabato, na hata siku ya mwisho hivi karibuni ikija jaribu kubwa kwa watu wa Mungu, basi tutakuwa na uwezo wa kusimama imara katika kweli, maana amekuwa ametuwezesha kila siku. Bwana akubariki. Jina la Yesu.
Kwa kuongezea hapo mwenyekiti, kwa kile alichokizungumza kaka Brian, ningependa kunukuu Ezekieli sura 22 fungu la 26. Neno la Mungu linasema, makuhani wake wameiharifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetia unajisi kati yao. Pointi ya msingi nataka kuizungumza hapa ni kwamba watu wamefumba macho wasiangalie nini? Wasiangalie sabato. Na anasema makuhani wake. Sasa makuhani tunapozungumzia, tunazungumzia watu ambao ni viongozi ambao wanaongoza wengine. Sasa anasema wamefumba macho wasiangalie nini? Wasiangalie sabato. Sabato ambayo tumesoma kwamba ndiyo ishara. Anaendelea kusema kwenye fungu la 27 kwamba wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu wapate faida kwa njia isiyo halali. Kwa hiyo tunaona nia na dhamiri ya hawa ambao shetani anawatumia kuharibu roho za watu ni kwa ajili ya kutafuta faida zao wenyewe kwa njia isiyo halali. Sasa 28 anasema, na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vyema, wakiwaambia wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema Bwana asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Tumesoma nukuu kwamba Kanisa Katoliki linakiri ya kwamba lenyewe ndio lilibadilisha sabato ya siku ya saba kwenda siku ya kwanza ya juma. Na hapa neno la Mungu linasema kwamba wanawaambia watu ubatili maneno ambayo Bwana hakusema. Wao wanasema Bwana amesema hivi, neno ambalo Bwana hakusema. Kwa hiyo tunaona ni kinyume kabisa na kile ambacho Biblia inafundisha. Kwa hiyo tunachopaswa kusimamia ni kweli kama ambavyo ilivyotangazwa na Mungu mwenyewe.
Naomba niongezee kitu kimoja. Ndugu amesema na amesisitiza neno ikumbuke. Sasa nia ya Mungu kuweka ile neno ikumbuke na ni kwamba mkumbuke muumba wako. Yaani katika ulimwengu tunaoishi leo tunafundishwa kwamba wewe unatokana na nyani au mimi natokana na nyani au mimi nimetokea katika, yaani nimeumbwa na sijui nothing, hata unasemaje, yaani uibukaji, yaani kutoka, unaona Mungu alijua toka wana wa Israeli, ikumbuke, kumbuka Sabato inanikurejeshea mimi kujua ni nani aliyeniumba.
Kumbukaji.
Hamna jambo lenye faraja linalotia faraja kama hilo, kwa sababu wewe kama haujui aliyekuumba ni nani, yaani utakuwa na maswali mengi, na ndio maana shetani akaweka hizo alternative, yani mambo mengine kwamba aha, unaweza kuwa umetokana na nyani. Na ndio maana tukumbuke pia Yesu alipoumba ulimwengu, siku ya sita alipomuumba mwanadamu, siku ya saba tu ikawa ni Sabato, kuonesha kwamba alikuwa anataka atengeneze uhusiano na mwanadamu. Alikuja kujitambulisha kwao, na tusisahau ya kwamba Sabato ina muda fulani ambao Mungu aliweka kwa ajili ya, yani aliitakasa ile siku kutoka masaa fulani ya saa jioni jua lilipozama mpaka jua lilipozama siku nyingine, ambayo sisi kwa sisi tunasema Ijumaa jioni, Sabato inapoingia mpaka Jumamosi jioni jua linapoondoka. Masaa yale ni matakatifu, na Mungu anataka awe na ule uhusiano na watu wake wanaotambua akilini mwao kwamba yeye ndio muumbaji wao, na yeye kama amewaumba. Unajua Nitoe mfano, utajisikiaje umejenga nyumba yako nzuri, afu mtu anakuja anakuondoa kwa lazima, nakwambia hii nyumba sio ya kwako. Wewe unajisikiaje? Hautajisikia vizuri.
Vizuri.
Na ndio hicho Mungu ambacho ananyang'anywa na shetani, ya kwamba huu ulimwengu ulivyoumba wewe sio wa kwako. Hawa wanadamu hawapaswi kujua. Ndio nia, ndio lengo kubwa la shetani, kutufunga macho sisi kuto kumjua muumba wetu ni nani, na aliyeumba ulimwengu mzuri, bahari na natumaini hata mtazamaji pia anapenda kwenda baharini kuiona bahari ilivyoumbwa. Huwezi kuniambia leo kwamba bahari ile imetokea tu, imeibuka. Ndio shetani anachotaka kutufunga macho tusimjue muumba wetu.
Amina.
Asante sana. Asanteni sana kwa michango, lakini ningependa kujua tunapoenda kuhitimisha kwamba tumeongelea kuhusu zama ambayo iko mbele yetu na jaribu lililoko mbele yetu. Sasa sisi kama watu wa Mungu waaminifu na mtu wa Mungu mpenzi mtazamaji ambaye anakusikiliza, tunawezaje kusimama imara katika usadikisho wetu wa kufuata Kristo bila kukubali shinikizo la nje ambalo tunaamini linatolewa na yule mwovu?
Msingi wetu unapaswa neno la Mungu. Yaani hakuna mahali pengine ambapo tunaweza kupata nguvu ya kusimama isipokuwa kwa neno la Mungu. Tukirejea nyuma hata katika historia, tunaangalia hata katika zama za giza, namna ambavyo utawala huu ulitesa watu wa Mungu, uliua Wakristo, lakini wapo watu ambao walisimama na kusimama katika ile kweli, hawakupinduliwa. Na tulijifunza kwamba muhuri wa Mungu ni kutulia katika kweli ya Mungu kiroho, kimwili na kiakili, kiasi kwamba hautaweza kufanya nini? Hautaweza kuyumbishwa. Kwa hiyo ni kujikabidhi kwa Bwana na kuomba na kulisoma neno la Mungu, kwa sababu kama hatusomi neno la Mungu, tuchukulie tu kwa hali ya kawaida, tunatafuta chakula ili kula kuupa mwili nguvu na kadhalika. Ndivyo ilivyo katika roho. Tusiposoma neno la Mungu tunakuwa dhaifu katika mambo ya kiroho, kama ambavyo ilikuwa kwa huduma za kikuhani wakati wa taifa la Wayahudi, namna ambavyo mkate ulikuwa ukiwakilisha neno la Mungu na ulikuwa ukibadilishwa kila Sabato na kila siku watu walikuwa wakidhihirisha ya kwamba wanalipokea neno la Mungu. Ndivyo ambavyo tunapaswa kuwa hata nyakati hizi, kwamba tupaswe tutulie katika neno la Mungu na neno la Mungu peke yake.
Niongezee hapo kwa Mungu alichosema, kuomba, kusoma neno na pia kufanya kazi ya Bwana. Ya hivi vitu vitatu vikiunganishwa kumsaidia Mkristo kuweza kusimama na nuru yake.
Amina.
Na ni kweli kwa sababu Wakristo wengi wa kizazi hiki tunasubiri kusikia, lakini wachache sana hatudedicate muda wetu katika kusoma neno. Ndio maana mtu chochote utakachomwambia unakuta anaweza akakwambia kitu lakini hana evidence kutoka kwenye maandiko. Lakini shetani ili asiweze kukudanganya ni lazima uwe msomaji, kwa sababu kumbuka Yesu, shetani alipoenda kumjaribu Yesu alimjibu nini? Alimwambia imeandikwa. Mara ya pili akasema imeandikwa. Mara ya tatu akasema imeandikwa. Na kama imeandikwa, ina maana alikuwa na evidence kwamba neno limesema na Mungu, lakini sio kama nilisikia au niliambiwa au mimi ninadhani. Hiyo ni hatari sana kwenye maisha ya Mkristo.
Amina.
Na ni kwa sababu mwenyekiti, kama swali nilivyosema, wakati huu wa zahama, ni kwa sababu, kwa nini tunasema kwamba lazima mtu ujiwekee nafasi ya kusoma neno la Mungu? Kwa sababu wapo wahubiri wengi, sio tu katika kanisa letu, hata huko nje wa makanisa tofauti tofauti. Kila mmoja anaweza akatumia neno la Mungu kwa namna ambavyo anajisikia au anaona. Na unaweza ukawa na watu wengi kanisani ukafanya akili zao ziweze kuamini kile ambacho unakisema. Kwa hiyo kuna ile katika hizi nyakati za zama, ndio maana Kristo alisema siku za mwisho muwe makini, mtu asiwadanganye mtu yeyote.
Danganya.
Inamaanisha ni wewe mwenyewe kumwomba Mungu, na Mungu ametupatia Roho wake Mtakatifu aweze kutusaidia pale unaposhika Biblia yako, mwambie Mungu, naomba unifundishe, naomba uzungumze nami, na Mungu atazungumza nawe kupitia neno la Mungu.
Kweli ukiangalia hapo, Shetani mwenyewe alitumia neno la Mungu pia kumjaribu Yesu, ila alitumia Zaburi 91 ya kuna vitu vidogo Humo kusema alitumia neno la Mungu. Sasa isingekuwa Yesu yuko ana msingi sana na neno la Mungu. Tunaona jinsi ni muhimu sana sisi wenyewe kuchukua muda na kusoma neno la Mungu, kwa sababu Shetani mwenyewe siku za mwisho anatumia neno, lakini atajaribu kuipindua kidogo huku na huku, au kuleta tafsiri tofauti kabisa na ukweli, kudanganya watu. Na hapo ndio tunaona umuhimu sasa kila mmoja aweze kuwa na nafasi na kusoma neno la Mungu, aishi kwa neno la Mungu kama Yesu alivyoishi, basi tutaweza kuwa zaidi ya washindi.
Mm.
Asanteni sana kwa michango yenu, kwa kweli nimebarikiwa. Naamini pia mpenzi mtazamaji umebarikiwa katika somo la juma hili. Nipende kukaribisha tena katika somo la juma lijalo ambalo litakuwa lina kichwa cha somo kinachoongelea kutekelezwa na utukufu wa Mungu. Na nikuombe pia uendelee kufuatilia vipindi vyetu kwa kusubscribe katika channel yetu, lakini pia ikiwa umebarikiwa unaweza ukalike na tusaidia kutupa moyo katika kuandaa vipindi vingine vizuri kwa ajili yako na kuweza kujifunza pamoja neno la Mungu. Mpaka juma lijalo, nipende kukaribisha tena na tutaenda kufunga na ombi kutoka kwa kaka Brian.
Ombi. Baba, tunashukuru sana kwa masomo haya muhimu ya siku hizi za mwisho. Naona upendo wako, naomba utusaidie wote kuweza kusimama imara katika neno lako, katika maombi na kufanya kazi yako. Naombea wale wanaotazama pia, yoyote ambaye anamhitaji Kristo kumsaidia kutunza kushika amri hii ya Sabato, umwezeshe popote alipo na sisi sote. Asante kuwa umejibu sawasawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.